Mara nyingi tumezoea kukutana kwenye shughuli za kijamii. Shughuli inaweza kuwa sherehe au mambo mengine, lakini kwa mara ya kwanza tunakutana katika ukumbi huu kwa shughuli maalum ya kueneza neno la Mungu. Jambo la msingi sana hili. Na kwa majina nimetambulishwa, naitwa Mwinjilisti Mlei Ayubu Joseph. Na kabla sijaendelea sana, nataka niongee maneno machache. Huyu rafiki anarukaruka tu, anakuwa mjanja mjanja hivi, lakini kwa kweli anapashwa kumshukuru sana Pastor Joel Chacha kabisa. Safari yake ya kwanza na kibweta chake cha kwanza alikipata katika kanisa ambalo Pastor Joel Chacha ni mchungaji, mimi nilikuwa mzee wa kanisa. Ndio kibweta cha kwanza, anatoka chuoni Dar es Salaam, amekwenda Bugema, hajapata kibweta cha kwanza, akakipata kupitia Pastor Joel Chacha. Na kutoka hapo hicho kibweta wakawa walezi wake mpaka anakwenda kupata mwezi wa maisha akiwa hapo. Anapata mtaa, anatokea kanisa la Mlima Nuru. Kwa hiyo Pastor Dani Pius, Mungu akubariki sana. Ninajua siku nampokea kwenye pikipiki na kofia aliyokuwa amevaa na sawasawa hapa makoti na nini, lakini ninamfahamu vizuri. Kwa hiyo anapaswa kumshukuru Mungu kwamba Mungu amempigania. Na kwa sababu Mungu amekupigania, una kila sababu ya kuondoa hofu. Una kila sababu ya kumwamini Mungu. Na watu tumekuja hapa sio kwamba kwa sababu Pastor Adamu wewe una marafiki wengi, la. Watu wanasapoti kazi ambayo Mungu amekuonyesha. Mungu amekutoa katika Semfran. Nitanukuu mafungu machache kidogo ya kutoka kile kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Baada tu ya ile gharika kuwa imetukia, neno la Mungu linasema maneno haya: watu walianza kuishi katika mji wa Uru ya Wakaldayo pale, lakini baadaye tabia zao hazikuwa nzuri. Mungu akataka kuanzisha kizazi ambacho kitatembea na kumsikiliza. Na mnasema maneno haya, Mungu akamwambia Abraham, toka katika jamaa yako. Mungu ameangalia leo dunia hii, media nyingi hazina neno la Mungu. Haleluya! Mungu ameleta njozi, anakuambia toka katika kukaa, baada yake nenda kapeleke injili. Sijui na mimi nirudie msemo wake pale ambapo yule anayeambiwa yuko bize na kuhesabu fedha. Lakini sikiliza, haikuishia tu hapo. Baada ya kuwa Abraham amemwelewa Mungu na Abraham akatii maagizo, Adamu rafiki yangu na kijana wangu, baada ya kuwa umemsikiliza Mungu, Mungu aliweka ahadi katika Mwanzo 15 mstari wa kwanza, akamwambia Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako. Kwa hiyo kwa sababu umekubali kuhama kwenye Vibweta kusubiria vibweta, nao unakwenda kuifanya kazi ya Mungu kupitia media jioni ya leo na usiku wa leo. Mungu anasema atakuwa ngao kwako na thawabu kwako kubwa sana. Kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10, na Mungu anasema maneno haya, anasema naam, usiogope, nitakushika, nitakusaidia kwa mkono wa kuume. Yawezekana ulitarajia makubwa ukapata kidogo, na Mungu anasema usiogope. Wakati unakuja Mlima Nuru ulikuwa hauna njozi ya media. Leo Mungu amekupatia media. Kwa hiyo usiogope. Anasema nitakushika kwa mkono wangu wa kuume, naam nitakusaidia, nitakuwa pamoja nawe. Ukienda ile fungu la 13 bado anasema maneno hayo hayo, nitakushika, nitakusaidia. Mungu atatembea pamoja na wewe kama utadumu katika kweli, kama mpango huu utaupeleka katika kile ambacho Mungu amekusudia. Kwa mujibu wa mafungu machache yanayokuja, Mungu ataikuza hii media. Mungu ataweka watu wengi kuja kusikiliza media hii. Sikiliza, ukiangalia kile kitabu cha Zekaria 5, wale hapo sasa mnaweza kuangalia hapo, maana nafika kwenye kini, na wakati nafika kwenye kini cha somo ndio ninamaliza somo hivyo. Sikiliza vizuri. Kitabu cha Zekaria 5, ile fungu la kwanza na la pili. Zekaria 5, ile fungu la kwanza na la pili. Sikiliza. Neno la Mungu linasema maneno haya: basi nikainua macho yangu, tena nikaona, natazama gombo lirukalo. Haleluya. Anasema nikainua macho yangu natazama gombo lirukalo. Hakuishia hapo. Mstari wa pili, akaniuliza, huyu ni nabii Zekaria ambaye historia inaambia kwamba ni miongoni mwa nabii walioinuliwa baada ya Yerusalemu kuwa imeteketezwa na mfalme Nebukadneza. Aha, na Mungu anasema maneno haya, wakati njozi hii inakuja ndipo walikuwepo manabii kama kina Ezra, kina Nehemia, Zerubabeli, ambao Mungu alikuwa amewaandaa kwa ajili ya kwenda kujenga mji wa Yerusalemu, maana Masihi alikuwa karibu kuzaliwa. Aha, kabla Masihi hajazaliwa ilibidi mji wa Yerusalemu uweze kujengwa upya. Aha, kabla Yesu hajarudi inabidi dunia iweze kurejeshewa katika ibada ya neno la Mungu. Sikiliza vizuri. Ule mstari wa pili na Mungu anasema, akaniuliza, unaona nini? Nikajibu, naona gombo. Leo hii mtu akikuuliza katika ukumbi hii, unaona nini? Mwambie naona Messenger Media. Hello? Sikia vizuri. Anasema naona gombo la chuo lirukalo, aha, na urefu wake ni dhiraa 20 na upana wake dhiraa ngapi? 10. Sikiza vizuri. Malaika anamuuliza unaona nini? Anasema naona gombo. Gombo hili linalomaanishwa hapa, anamaanisha gamba la mti laini ambalo lilikuwa likiitwa scroll, na hili lilikuwa linatengenezwa kwa miti iliyoitwa papyrus. Kwa hiyo nabii anapoonyeshwa na malaika Anasema naona gombo la chuo likipaa angani, lakini gombo hili sio chuo cha college, hapana, ni gombo la chuo, maana magombo yaliitwa chuo. Kwa hiyo hii ilikuwa inawakilisha kitabu. Yako magombo mengi, lakini sikiliza swali la msingi, kwa nini nabii aonyeshwe gombo hili? Wakati Zekaria anainuliwa kwa ajili ya kuangalia gombo inayopaa, aha, unapoendelea ya mafungu mengine, aha, neno la Mungu linasema mchana leo, gombo lile lilikuwa kubwa sana, lakini linapaa angani. Swali la msingi, kwa nini gombo lipae angani? Yako majibu ndani ya Biblia. Neno la Mungu linasema maneno haya, gombo lile alipoliangalia mapana yake na marefu yake yalikuwa ni sawasawa na chumba kimojawapo katika hekalu ambalo lilikuwa linakwenda kujengwa. Unayosoma mafungu hayo katika Kumbukumbu la Torati yako hapo. Kumbukumbu la Torati 2:4-1 yako hapo. Kwa hiyo nabii anaonyeshwa gombo linaloluka ambalo linawakilisha neno la Mungu, kwamba kabla Masihi hajazaliwa Yerusalemu yatakiwa yafanyike mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, hekalu lijengwe. Lakini wakati hekalu linapojengwa, ndani ya hekalu lazima kuwe na amri 10 za Mungu. Hata unaposoma wakati fulani nikashangaa, hata wale makerubi bao moja lilikuwa sawa na lile gombo ambalo aliliona. Leo kabla Yesu hajaja, Zekaria aliona gombo kwa ajili ya kurejesha ibada na hekalu la Mungu Yerusalemu. Lakini Yohana hakuona gombo. Halo? Yohana akaonyeshwa ujumbe wa malaika watatu kwa mujibu wa Ufunuo 14 mstari wa 6 na wa 7. Kwa hiyo leo katika kizazi chetu leo, kabla ya Masihi, nabii alionyeshwa gombo linaloruka. Kabla Yesu hajaja mara ya pili, Yohana katika kisiwa cha Patmo anaonyeshwa malaika watatu wakiruka. Leo media hii ndiyo malaika hao. Haleluya! Media hii ndiyo malaika hao. Kwa hiyo nini ninachokwenda kusema? Wakati Yerusalemu mtumishi wa Mungu anapoonyeshwa kwamba yeye aweze kurejesha ibada, wako kina Ezra, kina Nehemia, wao njozi zao kupitia mfalme Artashasta, yeye aliomba kibali cha kwenda kujenga Yerusalemu. Wote tulioko hapa ndio kina Nehemia. Wewe unayenisikia ndiye Ezra. Wewe uliyeko hapa ndiye Zerubabeli. Sisi tuna jukumu la kusapoti Messenger Media ili kwamba ujumbe wa malaika watatu uweze kuenea. Leo hii Yesu anapoiangalia dunia, media zote zimejaa uchafu. Kabla hajaja, lazima kanisa lihame katika mahubiri ya mazoea. Lazima turuke. Halo, na Mungu anasema habari njema ya ufalme itahubiriwa kila mahali ili iweze kuwa ushuhuda. Neno langu la mwisho ni hili. Media hii imekuja kwa wakati muafaka. Maana dunia sasa hivi kila unapofungua unakuta kwa nini Zekaria alionyeshwa tabia na ibada. Wana wa Israeli walikuwa wamekengeuka. Leo dunia imekengeuka, Mafundisho mengi yanayoendelea katika media kwa kweli hayana utukufu. Lakini media hii inakwenda kumwinua Yesu. Media hii inakwenda kumtangaza Yesu. Media hii inakwenda kuandaa watu kwa ajili ya ujio wa Masihi. Wewe na mimi tulioko hapa, naomba uwe Zerubabeli wa leo. Naomba uweze kuwa Ezra wa leo. Naomba uweze kuwa Nehemia wa leo, ili Yesu atakapokuja. Habari njema ni hii. Ukisoma Mhubiri 12 ile fungu la 13 14 inasema kila jambo liwe la siri la wazi litawekwa wazi. Habari njema ni hii, Yesu atakapokuja ufunguzi huu utaonekana. Wengi watakuja kutukumbatia kwa sababu sadaka zetu zilifanikisha wakaweza kuona. Wako wengi wanaweza kusema leo mtu asubuhi anapoamka jambo la kwanza anashika simu yake, si Biblia. Kwa hiyo kila anapofungua aweze kukutana na mahubiri toka Messenger Media. Jambo la msingi, umejiita sio? Sio. Naomba hii media iweze kuwa wazi kwa wachungaji na walei wote. Ndiyo neno langu la msingi hilo. Ukiweka wazi kama ulivyotuita hivi, mtu ana somo aje aweke somo lake hapo, Mungu atakubariki sana. Basi baada ya somo hili fupi kabisa, nitawalika tuweze kusimama kwa ajili ya ombi. Yale mengine rafiki uliochomekea chomekea huko, muda ukifika na mimi nitayachomoa juu kwa juu. Basi tusimame kwa ajili ya ombi. Baba na Mungu wetu, muumbaji wa mbingu na nchi, leo ikiwa ni siku rasmi ya ufunguzi wa Messenger Media, tunashukuru na kusifu jina lako kwa njozi hii. Yawezekana fedha hizo angeweza kununua gari, angenunua kiwanja, maana tunajua bado hajajenga. Angeweza kufanya mambo mengi, lakini tazama, umemwonyesha jambo la msingi, amewekeza katika media hii. Tunakusihi Mungu, media hii ni ya kwako, mara kwenda kufanya kazi yako. Bariki wale wote watakaoguswa na hatimaye waweze kufanya jambo fulani usiku wa leo. Neema yako yatosha kwa Yesu Kristo, amen. Jamani, Mungu atubariki sana.
Yes, wakati huu tunamshukuru mwinjilisti Ayubu katika somo makini.